Leo tumefanya partnership na Ramani ili kuweza kuwafikia wasambazaji wa bidhaa mbalimbali, especially hizi za fast moving goods. Kufanya kazi na Ramani kutatuwezesha sisi kufikisha huduma zetu za kibenki kwa wahitaji wengi zaidi, kwa sababu Ramani tayari wana wateja wao wako nchi nzima, na sisi tunaleta ujuzi wetu wa masuala ya kibiashara, mitaji pamoja na agency banking, wale wasambazaji wanaweza kupitia kwao kuweza kubenki na sisi. So ni partnership nzuri ambayo tunaitarajia kuikuza na kwenda nayo kwa kipaumbele kabisa. Inatufurahisha kwa sababu Ramani ni fintech, wameweza kuingia kwenye market, wamefanya vizuri sana, na sisi kama benki tunajisikia fahari na faraja kuweza kuwa nao katika hii safari, kuweza kuhakikisha wafanyabiashara wengi sana wanafaidika na huduma za kibenki. Ni wateja ambao ni wasambazaji wa bidhaa za viwandani, wale ambao wanauza bia, wanauza soda, wanauza maji, wanauza mafuta ya kula, wanauza ngano, hao wote, kwa sababu Ramani anafanya kazi na brands mbalimbali, na sisi pia tuna uzoefu wa kibenki na kuweza kuleta mitaji yetu kwa wale wasambazaji wa bidhaa na wenye biashara hizo. Sisi ndio tunashirikiana na Ramani kuweza kuwawezesha katika kupata mikopo na mitaji ya kuendeleza biashara zao. Kiasi ambazo tumeitenga sisi kwa ajili ya uwezeshaji, kama nilivyoongea kwenye panel hapo ndani, tayari tumeshatoa mikopo yenye thamani ya bilioni 50 sisi kama Stanbic kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 mpaka sasa hivi, na mwaka huu tunatarajia kuongeza hiyo namba maradufu, kama mara tatu ya hiyo namba. Kwa hiyo na Ramani na hao ambao wameendelea kufanya kazi yao, sisi tunakuja kushirikiana nao kuweza kuwafikia. Kwa hiyo ni kiasi ambacho kama bilioni 50 tulizofanya mwaka jana, ukizidisha mara tatu ni bilioni 150 ambazo tumezitenga kwa ajili ya wasambazaji wa bidhaa. Kweli tumeona maendeleo makubwa sana ya kuweza shughuli za kiuchumi kufunguka katika nchi hii, ambayo inasaidia wateja kuwa na uwezo wa kulipa. So sisi katika mikopo chechefu tuko chini ya 5% ambayo ni regulator wetu Central Bank of Tanzania anatuguide kwamba haitakiwi kuzidi 5% na tuko below hiyo, na hiyo inaonekana ni mwamko wa kibiashara na fursa mbalimbali ambazo zinatokana na miradi mbalimbali ambayo imewekezwa hapa nchini, pamoja na serikali yetu ambayo imeweza kuwezesha miradi mbalimbali na shughuli za kufanya biashara zikafunguka. Kwa hiyo inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kurudisha chini mikopo chechefu. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo la mikopo chechefu.
Leo Ramani ime launch partnership na Stanbic Bank, partnership ya kutoa mikopo kwa wauza jumla wa products inaitwa FMCG products Tanzania. So Ramani has been operating tangu mwaka 2019, okay. Na tumetoa mikopo ya thamani ya 150 million USD so far. So in that time, okay, tunafanya kazi na brands kama Coca-Cola, Hill Water, Serengeti Breweries, Puma Energies, to name a few. Today, in that time, in those 4 years, tumetengeneza mifumo ya kiteknolojia ambayo ina digitize operations za wale wauza jumla, right, au ma wholesaler, okay. Alafu hiyo mifumo inatupa data, inatupa taarifa za in real time, right, za mauzo yao as well as inventory zao, bidhaa ambazo ziko kwenye warehouse yao. So tuko pamoja, okay. So ile data tunatumia ile data ku underwrite, kutoa mikopo, ku assess risk ya mikopo tunayoitoa. Kwa hiyo leo na hii financial marketplace tunayo launch, tunafungua hiyo mitambo yetu na hiyo teknolojia yetu, tunawapa access mabenki ili wao waweze kuwa monitor, underwrite na kumonitor, ku assess risk ya wateja wao in real time. Sio hapo mmenishika. Okay, so that's the financial marketplace. So we've opened up the financial marketplace so banks can now work with us, work with their customers through our technology, and they get your real-time data and real-time risk assessment. So in that way tunaongeza financial inclusion, sababu zamani mabenki walikuwa hawana visibility into mauzo ya mtu in real time. So hawezi kujua huyu jamaa anaweza kunilipa baada ya siku 30 au baada ya siku 90. Kwa hiyo with Ramani unaweza kuassess in real time.
Na labda pengine mabenki sasa tunaona umeingia na Stanbic, ndio benki ya kwanza ama kuna benki nyingine ambayo iko inafanya huo uwezeshaji?
Ndio. Ndio. Leo tunaanza na Stanbic. Okay, na ni event na ni ya Stanbic, lakini marketplace yetu iko open, iko wazi. So mabenki mengine yanaweza kuingia into ile marketplace na wanaweza kucompete kwa hao wateja, right? Lakini Stanbic ni flagship partner, wamechukua hatua ya kwanza, wako mbele because wameona kwamba this strategy yao na mfumo wetu na capabilities zinaendana vizuri.